Wekundu wa Msimbazi Simba Sports leo imefanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa magoli 4-0 ikiwa wana mfululizo wa kupata matokeo ya goli moja moja, kitu ambacho kilifanya mashabiki wao wakasirike. Au hapa ni mashabiki wa Simba mara baada ya game kumalizika kwa ushindi mnono na mpira mwingi kutoka Clatous Chota Chama, lakini pia hat-trick ya John Bocco ambaye alikaa muda mrefu pasipo kufunga.
Performance ya leo, wow, ni performance kubwa, ni performance ya hali ya juu sana. Imetukosha mioyo wana Simba. Siku zote huwa nasema Simba ikiperform hakuna mwana Simba utamsikia anapiga kelele. Na Simba yetu tunaijua inavyocheza. Simba ikiwa kuna ubora tunaijua ni Simba aina gani. Leo umeona kila biriani ambalo limetengenezwa leo limeliwa vizuri. Mpira tumepossess kwa kiwango kikubwa sana. Complete pass peke yake tumepiga pasi 412. Incomplete pass ilikuwa pasi 117. Chama peke yake amepiga pasi 214. Peke yake Chama 214. Wow. Niko na hesabu, mimi niko vizuri sana kwenye takwimu. Umeona ni mechi yetu ya 12. Leo tunakwenda kufunga goli 4, ushindi wa mkubwa wa mara ya pili baada ya Mtibwa kumpiga goli 5. Unaona tuna pointi 27, tuko kileleni, tuna magoli 24 ya kufunga, tuna magoli 5 ya kufungwa, tuna goal difference 19. Tuko superb sana, tuko vizuri. Leo kila mchezaji ameingia na ari na morali ya kutaka kushinda. Kwa sababu hii inatokana nini? Kelele za mashabiki. Kelele za mashabiki ni muhimu sana. Watu wangu huwa hawajui. Mashabiki wakipiga kelele sio watu wa kubezwa. Mashabiki huwa wanawakumbusha majukumu benchi la ufundi, mashabiki huwa wanakumbusha majukumu management, mashabiki huwa wanakumbusha majukumu yao wachezaji. Kwa hiyo zile kelele zinakuwa kama nzi zinawaumiza. Kwa hiyo wanachukua zile kelele kama changamoto, wanazifanyia kazi, wanakuja kutu prove wrong kwamba sasa mmetupigia kelele siku nyingi, leo tunawapa kile mnachotaka. Ndio leo. Wow, what a moment. Ulikuwa ni mchezo mzuri sana, mchezo mkubwa, mchezo wa kimbinu. Kila mchezaji aliyepata nafasi aliitumia vizuri. Mwamba Lusaka, what a player. Itatuchukua miaka mingi sana kumpata mchezaji mwenye kaliba ya Chama. Angalia leo performance alikuwa nao. Na leo Chama alikuwa na performance ya asilimia 75 peke yake, sio 80 wala 100. Chama huwa akiwa bora katika asilimia 70 tu, timu inapata matokeo makubwa sana. Angalia leo alikuwa ni engine. Ukimwangalia kiformation au kifundi, Juma Mgunda aliingia formation ya 4-2-3-1. Chama alimchezesha winga ya namba 7. Ile sio really wing, ilikuwa ni force wing kitaalam, ni winga muongo ambaye kiukweli anakuwa anacheza kwa kuingia ndani. Kwa hiyo analifanya eneo la namba 10 liwe na watu watatu wanahudumiwa. Moses Phiri, Chama mwenyewe pamoja na Augustine Okrah, kwa sababu wote huwa wale wamewekwa kama wingi lakini ni force wings, wana alternate kuingia katikati. Kwa hiyo eneo la katikati la mbele ambao ni high block kwa Ruvu Shooting ilikuwa inahudumiwa na watu wanne. John Bocco Rafael kama mtu wa mwisho, Augustine Okrah kama wing, Moses Phiri kama namba 10 asilia, na huyu Chama Mwamba Lusaka kiumbe hadimu kabisa ambaye tumebarikiwa katika ardhi ya Nyerere. Angalia performance ambayo amefanya huyu mtu anaitwa Mzamiru Yassin. Kila ule mpango ulio mwovu pale katikati kwa tumbuliwa na Mzamiru Yassin. Alikuwa na consistency hali ya juu, ubora wa hali ya juu sana, complete pass, alikuwa na marking, alikuwa na smart marking, alikuwa na kaba kwa wakati, alikuwa na kaba kwa nafasi, anafika kwenye eneo sahihi kwa sehemu sahihi. Angalia alivyokuwa anafanya zile clearance, blocking pass ambazo alikuwa akitengeneza. Timu ilikuwa tukishambulia tunatengeneza shape ya 3-3, yani 4-3-3. Katika ile high block tunakuwa watatu watatu, lakini tukishambuliwa na Ruvu Shooting tulikuwa tunatengeneza formation ya 5 against 1. Maana yake nini? Chama alikuwa katikati, Augustine Okrah kuja katikati, katikati anamkuta viungo wengine wawili hatari kabisa, anamkuta Putin pale, Sadio Kanouté, anamkuta Mzamiru Yassin, na pia huyu nani Fimbo wa Musa Moses Phiri naye anakuja kuja katikati, wanatengeneza block kubwa inaitwa complex block kitaalam pale katikati. Kwa hiyo ukuta ule huwezi kuvunja. Otherwise upate watu wanyumbuifu na laini na ambao wenye akili nyingi wanaweza kucheza kitu na kita kitaalamu 3 against 1. Maana yake ratio ya watu wawili au watatu kwa mmoja. Maana yake upate mtu anaweza kupunguza wachezaji wawili au mmoja ili aweze kutengeneza nafasi ya kupita katikati. Otherwise ndio maana unaona Mwalimu Chazi Boniface Mkwasa ni mwalimu mzuri, falsafa mpira wa chini kaposesi, lakini baada ya kuigundua hiyo formation ya Simba ilivyokuwa ngumu, akaamua kutengeneza mpira kuposesi kwa kutumia mpira mirefu, winga wa kushoto na winga wa kulia, akanamtumia mtu ambaye alikuwa na mbio ile Rashid Juma. Naweza nilikuwa naona kwa mpira mwingi wa Ruvu Shooting umecheza katika shape hiyo, shape mbili, winga wa kushoto na winga wa kulia, kwa sababu katikati kulikuwa kugumu, kuna wenyewe watawala wenyewe walikuwa pa katikati ambapo walikuwa angalia performance ambayo amefanya John Bocco. Wow. Legendary John Bocco, like a fantastic captain. Amekaa mwaka mzima hajawahi kuingia nyavuni. Leo anakuja kutupa kitu ambacho kimetusurprise. Hii ni zawadi kubwa ametuletea sisi wana Msimbazi, wa Nyarunyasi. Kongole sana John Bocco Rafael, ubarikiwe sana. Katupa burudani, amepiga hat-trick ya kiwango cha hali ya juu sana. Amepiga hat-trick ya dunia hii. Hii hat-trick haijawahi kutokea duniani hapa. Toka dunia.
Unadhani Kurejea kwa Chama ndio kumefanya mwanzo kupata matokeo ya idadi kubwa magoli.
Yeah, of course, yes, why not? Na ndio maana tunasema sisi kama timu kubwa hatupaswi kumtegemea mtu mmoja kama Chama. Ndio maana tumepiga kelele kwenye benchi la ufundi, tumepiga kelele kwa uongozi, utuletee mchezaji mwingine mbadala wa Chama. Azifu ikitokea Chama amepata majeraha, yuko nje kama binadamu, anaweza kaingia mtu mwingine akatupa matokeo kama Chama. Au ikitokea Chama akapata adhabu, kutumikia adhabu kama ambavyo alikuwa atumikia, so tukapata mtu mwingine akatupa matokeo kama nani? Kama Chama. Sisi ni timu kubwa barani Afrika, siko nafasi ya 11 barani Afrika kwa vilabu bora barani Afrika. Wow, tuko nafasi ya 131 kidunia. Ni timu kubwa ambayo tunapaswa tusiwe na mchezaji mmoja wa kumtegemea kama leo ambapo ametusurprise John Bocco Rafael, tulikuwa tumtegemea kama ataingia leo, lakini ameingia kafanya wonders. Kwa hiyo tunataka tuboreshe yale maeneo ambayo tunaona yana udhaifu ili yule ambaye nitegemewa kama timu akitokea ameumwa kwa moja nyingine au na changamoto za kifamilia au changamoto za kikanuni aweze kurecover mtu mwingine ambaye anaweza kapasusi vizuri na akatupa raha kama leo kila biriani imelipa hapo kwa Benjamin Mkapa.
Tunaelekea nusu msimu, nafasi yenu ya ubingwa unaiona wapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tuko kileleni, tuna pointi 27, mechi michezo 12, tuna goli 20, tuna goli 24, tumefungwa goli 5, tuna goal defense 19. Maana yake nini? Maana yake hakuna timu bora Tanzania kama Simba kwa sasa hivi.
Yoyote Tanzania,
Kwa upande wa forward lineup tumefunga magoli 24 mengi kuliko magoli yoyote vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu NBC Premier League vilabu 16. Lakini pili, hatuna defensive area, yani beki iliyo nzuri na bora kama ya Simba, sababu tumeruhusu magoli machache, goli 5 bro, ndio maana tuna goal defense 19 mpaka dakika hii. Kwa hiyo tunayo ari, tunayo wasaa na hiyo dhima na dhamira ya kutetea ya kuwa mabingwa msimu huu kama ambavyo tumeingia msimu huu tukinasibu, tunataka tuwe mabingwa msimu huu wa NBC Premier League, lakini tufike mbali kwenye CAF Champions League, tufike semi final, lakini pia FA tuchukue. Kwa hiyo nafasi tunayo na tutaichukua inshallah, Mwenyezi Mungu yupo.